Huyu kama kumuona, c'est-à-dire ko anafanya kazi yake ya kisinepa. Na huyu mwingine mwenyewe unakubali tena ule mwingine yuko kazi yake ya kisinepa. Yaani wewe chukulia tu sema vile sema Prophet ndio hivyo. Mimi na mabodyguard wengi na wasnepa sababu natembea kama rais papa. Rais atembea kitu na mabodyguard watu hapa hapa. Kuna mabodyguard wengine wa sniper. Akanitishia sema eko riza haongela yake ya kila mwezi juu ani yani banifanyizie uuni. Yani kyokyote kitanitokea. Yani yeye sema sasa kyokyote kinitokea niwe sema ni yeye, na ndio maana nikasema no. Huyu yanijua kama mimi ni nani. Ifo nijaze mabodyguard, na ndio maana unaona mabodyguard wengine wangu ni wa sniper.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ni Tensela Kapens. Baada ya long time kumisi Prof Dick, nimemleta tena siku ya leo kwenye mbele ya skrini yako kupitia media ya Sadi TV. Kama itakuwa raundi ya kwanza bana, subscribe, share, kila comment, utakuwa umetisha sana. Nyuma kamera wapi? East African Boy Chochi Brown aka wa Kishua. Prof Dick ni mojawapo ya vijana wenye pesa kubwa hapa nyumbani kwetu. Na nadhani pia utakuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza, lakini siku ya leo utapata nusu ya majibu kutoka kwa Dick mwenyewe akiyajibia. Na kwa jenze baba.
Ah, mimi niko bien papa.
Uko poa kabisa.
Niko poa baba yangu, niko poa.
Baada ya kupotea muda mrefu sana tumekupata siku ya leo kwenye tukio la Drama TV.
Ya, mimi nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Dubai, ndio nimerudi sasa papa.
Okay, labda Dubai ulikuwa kufuatia mzigo gani?
Mupe hapa, mupe hapa. Dubai nilikuwa naenda kufuatia mzigo. So unajua tena sisi kama wasanii mambo ni mengi, na mimi nakuwa kama mfanya biashara. Nilikuwa nafuatia mzigo tu mmoja hivi fulani rafiki yangu.
Na tunajua wasanii wa Bongo siku hizi mnakuwa na mambo mengi sana. Mkiingia Dubai unakwenda kufuatia mzigo wa simu, mambo kibao, yani vitu vipya vipya unatuletea hapa Bongo. Labda tungetaka tuelewe, labda ulifuatia biashara ili tujue tunafanyaje wateja kuja kufika pale nyumbani wanafuatia mzigo.
Ya, mimi nimefuatia biashara na nisha ileta deja. D'ici là hapa hivi hata kesho ama kesho yake mtaona na lancer biashara na utaona wewe mwenyewe na utakuwa kupitisha na mimi interview. Kuna biashara ambayo nishaleta vipi?
Yes, vizuri sana. Okay bana, Prof Dick ni mtu fulani mwenye pesa kabambe, pesa nyingi sana hapa nyumbani kwetu, mmoja wapo wa vijana ambao wamefanyikiwa kutoboa kimaisha, lakini vijana wanakuwa na maswali mengi sana. Dick ni mtu mwenye pesa, lakini Dick bana ni mtu fulani ambaye na kupata kwake pesa anakula vizuri na analala vizuri, lakini ile ambayo unasemaga ukiwa na pesa unanenepa, Dick sio mtu wa hivyo. Labda kwa nini unakuwa ni mtu mwenye mwili mdogo na unenepi mzee baba? Ni pale pale tu mwili kama Kagame rais wa Rwanda huko.
Hapo umemaliza. Yaani hapo hapo umemaliza. Sitaongea tena. Umemaliza. Kuna mtu ambaye anamzidi Kagame la?
Yani sidhani
Niko mwembamba kimwili lakini kiakili niko bonge.
kubwa sana.
Na kimaisha niko na yeye ni kibonge na njoo siko sawa vile Kagame. Umeshamaliza hapo. Ndio jibu ambayo nilikuwa napenda kukuletea, ila wewe mwenyewe ushapata jibu.
Yeah. Yes, na pia Prof Dick umekuwa ni gumzo kwa wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu. Kila msanii anakuwa ni mtu wa kukuongelea kila leo, kila kukicha unakuwa ni gumzo hapa. Labda tungetaka tufahamu labda maana ulituambiaga kwamba tusubirie albamu yako ambayo itakwenda kuwa hapo out na hadi sasa tujaiona. Labda tungetaka tupange mzee baba, labda siku gani tusubirie hicho kitu kitakuwa online.
Ya papa mi, bo utanisikiliza ile siku nisikiaka vibaya ni EP. Niko naandaa EP ya muziki ya mimbo 10. Vike hiyo EP ya kwa tayari sababu nasubiri na video zitoke, sababu miaka mingi sitoe tena hata muziki mimi. Wewe umeshaelewa.
Yes.
Nimekaa sana miaka miwili si ingi kwa YouTube yangu yoyote, lakini ni jina langu ingali hapo hapo na sifa yangu ingali hapo hapo, sababu Prophet Dickson ni mwalimu tu kila kitu kyote.
Iko yani pale pale.
Ndio naandaa kwanza, Mungu akisaidia nikishamaliza kushuti na mavideo, sababu hapa niko deja mshooting, sijamalizia. Nikishamalizia itakuwa vizuri na wewe mwenyewe utapata hiyo kazi yangu yote.
Na pia Prof Dick ni mtu ambaye anakuwa mwenye kubadilisha mabodyguard hapa na pale, yani mara kwa mara anawabadilisha mabodyguard. Siri gani ambayo imejificha kwenye kubadilisha mabodyguard na kutokukawia na mabodyguard kwa muda mrefu?
Hapana, mimi si nani, huyu bodyguard wangu njoo wale wale siku.
Na huyu pia naona yupo
Huyu hapa hivi ni nakwambia nina mabodyguard wengi mimi. Sababu huyu hapa hivi ni bodyguard wangu wa siri, sababu mimi natembeaka na niko na bodyguard ambaye anaitwa Sniper. Hapa wengine yuko hapa hapa kama ujue. Yes, unanielewa vizuri?
yupo inbox.
Huyu hapa wanafanyaka maisha nje. Ndio maana unaona leo naona huyu na, lakini huyu akosaki huyu. Huyu kama kumuona c'est-à-dire ko anafanya kazi yake ya kisinepa. Na huyu mwingine mwenyewe unakubali tena ule mwingine yuko kazi yake ya kisinepa. Yaani wewe chukulia tu sema vile sema Prophet ndio hivyo.
Okay.
Mimi na mabodyguard wengi na wasnepa sababu natembea kama rais papa. Rais atembea kitu na mabodyguard watu hapa hapa. Kuna mabodyguard wengine wa sniper. Huyu hapa ni sniper wangu mwingine, lakini leo amekuwa kwenye tu.
Okay. Vizuri sana kwa kuwa umekuwa ni msanii mkubwa ambaye umebahatika Kuwa mwenye pesa pia na kulindwa na mabodyguard. Labda kwa matukio ya hapa nyumbani kwetu, umewahi kukutana siku moja na vibaka mtaani wakakukaba na kujaribu kukuiba kile ambacho ulikuwa nacho hadi ukachukua idea ya kuishi na mabodyguard ama vipi?
Nishawahi kutishiwa. Nishawahi kutishiwa sana na kuna mwanamke mmoja anaishi pale Sweden. Aliwahi kunitishia sana maisha. Wakati ambapo unajua deja unapofanya kazi ya muziki haina bote watakupenda. Hata Yesu akupendwa na watu wote. Akanitishia sema eko riza haongela yake ya kila mwezi juu yani banifanyizie uuni. Yani kyokyote kitanitokea. Yani yeye sema sasa kyokyote kinitokea ni yeye sema ni yeye. Na ndio maana nikasema no. Huyu yanijua kama mimi ni nani. Ifo nijaze mabodyguard, na ndio maana unaona mabodyguard wengine wangu ni wa sniper. Yani ndio maana niko natembea hivi, nimeshatishiwa sana, lakini sijawahi kukutana sema na mtu yote sasa mnjeve, lakini nimeshatishiwa. Kwa kutishiwa kwa hivyo sasa maisha ni wewe mwenyewe. Kama uko mjanja maisha yako mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakusaidia tena. Na ndio maana niliamua kuwa na mabodyguard.
Na labda huyo bimdada ambaye yupo Sweden, ilikuwaje mpaka ikafikia yeye kuongea mambo kama nayo? Labda ndio ile uliamua kumwacha na alikuwa bado anakupenda ama vipi mzee baba? Unajua matajiri mna mambo mengi sana.
Ya tuna mambo mengi, lakini ukimuulizia Tolo Pro atakwambia jibu yote.
Tolo Pro ndo ana
Anajibu yote yasema Prophet Dickson akaongea sema kuna dada mwavi anaishi Sweden, kaongea moja mbili, atakwambia siri yote, sababu mie sina na muda wa kuongea, lakini Tolo Pro ndio anayo siri yote ule dada ule ya.
Na pia kuna tetesi ambazo nimesikia kwamba Prof Dickson ni baba wa watoto watatu ambao wanaishi Marekani. Je, ni jambo lenye ukweli ndani yake ama vipi mzee baba? Tutaki kufahamu, maana haiwezekani mzee unavimba na mipesa tuelewi. Kumbe umejaza watoto Marekani huko.
Vema mbo wamesema, si wameongea ya kwamba Prophet Dickson ana watoto Marekani.
Ndio wameongea.
Mbo siwezi kukatala, watu ndio wanaongea, lakini ukweli huko moyoni mwangu
Pia unajua bana, mtu ukiwa na kajina, ukiwa na brand yako fulani hivi, unajua kuna watu wanataka kuingilia, lakini sema kwenye masuala ya watoto bana, ni vigumu mwanamke kujitokeza kusema kwamba huyu jamani nimezaa naye na sijazaa naye.
Ndio.
Unaona, inawezekana Diki na yule akawa ni mkono wa kulia sana, support kubwa sana ambayo unaipata kutoka kwake. Labda tuambie mzee hapa siku ya leo, huyo bimdada wa Marekani anaitwa nani mzee?
Papa, siwezi kumpromoti hapa hivi. Hiyo maswali tutaletana siku nyingine, lakini kwa muda huyu kwanza mimi binafsi sina na muda kuongelea hiyo mambo, lakini ila kama ulisikia endelea kusikia na itaendelea kuwepo tu babangu.
Yes. Hivi ikitokea huyo bimdada wa Sweden ambaye unapendana naye, ikitokea ndo anataka kuleta vita kwa mama watoto wa Prof Dickson ambaye yuko Marekani, wewe utafanya kitu gani kwa bimdada ambaye yuko Sweden ambaye ni DX wa Dickson?
Ya bapambane bo bejeshi wote wana hela. Ya wote wana dola papa.
Yes,
Kuna mtu ambaye anatumikisha euro na mwingine anatumikisha dola.
yeah.
Sasa wapambane entre euro na dolari, nani ambaye ataganye mwenzake njoo atakuwa mshindi papa.
Yes.
Ya
Labda Prof Dickson, licha ya mke wako kuwa Marekani na kuwa na watoto wako watatu, je, una plani ya kuwa na mwanamke mwingine tofauti na yeye ambaye atakuwa ni mbadala?
amna.
Tumezoea mastani watu wenye kuoa sana kama Diamond nini, unaona? Na imefikia hapa juzi juzi Diamond anasema kwamba hana uhakika ya watoto ambao anaishi nao ambao anawalea. Inawezekana kuna watoto ambao ni wa kwake na wengine ambao sio wa kwake. Sema nini? Usta bana, mzigo wa miba.
Yo sio probleme.
Yes.
Vike unaongea hiyo mambo yo, mimi tabakia na mwanamke tu huyu.
Yeah. Mmoja.
Sababu mimi nimezaliwa na mama yangu tu moja. Ni vibaya, ni vigumu sana mimi kuchanganya changanya watoto, nizale na huyu na nizale na huyu. Na ndio maana niko hivi. Papa utasikia hata siku moja Prophet Dickson akafanya sherehe ambaye ameoa tena. Haitawezekana babangu.
Yes.
Yaani ndio hivyo papa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.